Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uhai kufika siku ya leo, lakini kipekee ni kushukuru wewe kwa hotuba yako nzuri, maelekezo yako madhubuti, maelekezo yako ambayo naamini kwa kikao hiki cha leo tunaondoka na mwelekeo mpya. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jeshi hili ndio jeshi ambalo lilifanikisha operation ya kuwatoa wafanyabiashara kutoka maeneo ambayo sio rasmi na kuwapeleka kwenye maeneo ambayo ni rasmi. Baadhi tulifanya kazi usiku na mchana, lakini kwa ujumla wake kila mmoja alitimiza wajibu wake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umesema maeneo makuu matatu. Moja ni swala la usafi, lakini mbili umesema swala la kuwapanga, kuwakumbusha tena machinga ambao tulifanya kazi hii kubwa, lakini sasa wamerudi. Na la mwisho umeongelea kuhusu taka ambazo inaonekana ni utamaduni wetu sisi kutupa, na tabia yoyote, wasomi nyinyi mtanisaidia, tabia yoyote hurekebishwa. Hakuna tabia isiyorekebishwa. Kwa maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumeyapokea, na kama ulivyoeleza kwamba twende tukatekeleze kuanzia kesho, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na kuweka commitment katika hilo, kuna mambo kadha nataka niyaseme na wayafahamu watendaji hawa wa kata na mitaa. Moja, mimi pamoja na timu yangu kuanzia mwezi Disemba tunakwenda kuanza kutoa zawadi kwa kata ambayo inafanya vizuri kwenye usafi. Kata ya kwanza kwa kuanzia, na ninasema kwa kuanzia, tutatoa shilingi 600,000 kwa mtendaji wa kata na mtaa. Kata ya pili tutatoa shilingi 400,000 na kata ya tatu tutatoa shilingi 200,000. Umesema kwamba wakati mwingine binadamu ni lazima umlazimishe, ni lazima ummotivate. Waliosoma management watakubaliana na mimi, kuna carrot and stick. Kwa hiyo vyote kwa pamoja tutatumia carrot, tutatumia stick. Mtendaji yoyote ambaye atazembea katika swala la usafi tutakwenda kuchukua hatua, na yule atakayefanya vizuri tutamuaward. Na mimi kama msimamizi nitahakikisha tunasimamia hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tarehe 1 mwezi wa 12 tunaanza kutumia mgambo. Tumechoka, tunaambiwa tusitumie mgambo, lakini hapana. Zamani walikuwa wanatumika, tutawaweka kwenye mafunzo. Afisa utumishi yuko hapa, watawekwa kwenye mafunzo, wataelekezwa namna ya kutenda kazi zao, wasionee. Lakini mwisho wa siku tunachotaka Temeke iwe safi, na ili iwe utamaduni wetu, hayo ni wajibu wetu sisi, mimi kama mkurugenzi, timu yangu, lakini nyinyi watendaji wa kata na mitaa mnapaswa kuyasimamia. Ninakuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitakualika ukiwa nafasi, najua una majukumu mengi. Mwezi wa 12 kata zitakazokuwa zimefanya vizuri, tutaomba vyeti hivyo uvisaini wewe, lakini tutaomba ukabidhi zawadi hizo. Nikumbushe, tumefanya kazi nzuri, wote mnafahamu. Tumezembea. Tumefanya kazi kubwa ya kusimika vyuma, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ukipita barabara ya Nyerere ni kama vile kazi ile ilifanywa na watoto, wanaweka na kesho wanatoa, halafu Hakuna mtu ambaye yuko responsible, lakini kuna watendaji wa mitaa na kata wako pale.
Kwenye maeneo.
Sasa ni kikao ambacho tayari Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshatoa maelekezo. Sitaki kudilute kile ambacho kimesemwa. Niwasisitize, nyinyi ni wakurugenzi wasaidizi huko, na ninawaamini sana. Imani yangu kwenu ni kubwa. Naamini hamtaniangusha, hamtamwangusha katibu tawala, hamtamwangusha mkuu wa wilaya, lakini hamtamwangusha mkuu wa mkoa ambaye halali kwa ajili ya kuhakikisha Dar es Salaam na particularly Temeke inakuwa ni safi. Kama Moshi waliweza na sehemu zingine wameweza, sisi pia tunao uwezo wa kufanya vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yangu yalikuwa ni hayo, na uniwe radhi kama nitakuwa nimedilute, lakini nilisema ni vyema nikasema ili wote tuwe kwenye page moja, tuwe kwenye karatasi moja. Tunapokwenda kwenye utekelezaji tutembee wote pamoja. Tutakaposema tunatoa carrot, basi ina deserve. Tutakaposema tunatumia stick, basi ina deserve. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwatakie kila la heri. Asante sana.